Wananchi wataka kujua mbio hizi za Rombo Marathon tafsiri yake ni nini hasa?
Hizi mbio za Rombo Marathon kwanza ni kwa ajili ya kujenga afya kwa watu hasa wanakuja kwenye mapumziko ya Christmas, na vile vile kutia shime watu wanataka kuja kupumzika maeneo haya huko. Kama mlivyoona kuna hoteli ya Snow Cape hapa ni nzuri, na tungependa mwezi wa 12 watu wengi wa ndani ya nchi na nje ya nchi waje kufanya utalii huku kwa ajili ya mapumziko. Hiyo ni sababu ya kwanza. Ya pili vile vile ni kuchangamsha soko la utalii katika wilaya ya Rombo. Mnajua kilele cha mlima Kilimanjaro Kibo kiko ndani ya wilaya ya Rombo. Lakini Rombo kwa kweli hakujawa na shughuli kubwa sana za utalii kwa sababu mageti ya kupandia mlima kupanda na kushuka yako Marangu, yako Umbwe na kadhalika. Hili hapa ni geti la kupandia mlima, lakini ukipanda huruhusiwi kushuka hapa. Pale Rongai Kimengelia kuna geti, lakini ukipanda huwezi kushuka. Matokeo yake hamna uwekezaji mkubwa kwa ajili ya utalii. Kwa hiyo sababu ya pili ni kuhakikisha kwamba tunajenga utalii huku kwetu. Na ya tatu ni kujenga udugu na umoja. Kama hivi nimekutana na watu wametoka Songea, watu wametoka Mwanza, kuna watu wametoka Zambia wamekuja kukimbia hapa, watu wametoka Kenya, wamefurahi, wanachangamka pamoja. Kwa hiyo ni namna fulani ya kuendeleza undugu, kwa sababu michezo kwa kweli unaunganisha sana watu.
Licha ya hali ya hewa, lakini watu wameweza kujitokeza kwa wingi. Tafsiri yake ni nini kwa wana Rombo na wana Kilimanjaro kwa ujumla?
Kwa kweli tumefurahi, hatukutarajia. Unajua paka karibu dakika za mwisho tuliona waliojiandikisha ni watu 100. Kwa hiyo matumaini yakawa kwamba huenda hatutapata watu wengi. Ghafla wakaongezeka mpaka 400, halafu wamekuja watu wengi ambao wamekimbia wala hawajajiandikisha. Kwa hiyo unaona asubuhi kulikuwa na logistical challenge kidogo kwa sababu idadi ya watu iliongezeka ghafla sana. Lakini sisi tumefurahi. Na ndio maana hata kama hujajiandikisha ukikimbia, ukimaliza unapata medo. Kwa sababu medo tunazo za kutosha. Na napenda kusema kwamba mwakani mbio hizi zitatumika kufadhili ujenzi wa hospitali ya Huruma. Jana tulikuwa na fundraising pale Huruma, na matarajio ya ile hospitali ni kuifanya hospitali ya rufaa ya kimkoa. Kwa hiyo tumefanya mchango, watu mbalimbali wadau wamechanga. Sasa hii marathon mwakani, marathon itakuwa inafanyika kila mwaka sasa, na itafanyika karibu na Christmas hivi tarehe 23, 22. Na sasa akaunti ya kupokea hela itakuwa tunatumia akaunti ambayo itaendeshwa pamoja na hospitali ya Huruma, ili fedha zitakazopatikana sehemu kubwa ziende katika upanuzi na kumodernize hospitali ya Huruma. Jana tumefanikiwa kupata ahadi kutoka KCMC kwamba wataalamu watakuwa wanakuja kuendesha upasuaji na kutoa huduma za kitaalamu katika hospitali hiyo kutoka KCMC, na tulikuwa na Professor Istomi Mtui kutoka Cornell Medical School New York, na alikuwepo na ameahidi kwamba atajenga mahusiano kati ya hospitali hiyo na hospitali za Marekani. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba ile hospitali vile vile ina kiwango cha hospitali ya rufaa ili watu waweze kupata huduma za afya. Na itakuwa hivyo kwa hizi marathon kwa muda fulani mpaka tutakapoweza kumaliza lile, alafu kama zitaendelea kwa ajili ya ufadhili mwingine itaamuliwa mbele ya safari.
Labda neno kwa wana Rombo, kwa wana Kilimanjaro kuelekea msimu ujao wa Rombo Marathon.
Tujiandae. Kuna Rombo Marathon itakuja tena kipindi cha Christmas kama hiki. Hapa mwezi wa kwanza tunaanza Mkenda Cup, mashindano ya vijana ambayo yalichangamsha, tulikuwa na timu 63. Alafu tukimaliza tunaenda Samia Tournament kama tulivyokuwa tunafanya. Hapa katikati tunakuja na kitu kinachoitwa Rombo Tour, mashindano ya baiskeli ambayo ni makubwa, yatafanyika around kipindi cha Pasaka na yatakuwa vile vile kwa ajili ya kuchangamsha michezo katika wilaya ya Rombo. Asanteni sana.